Watu wa Malindi, watu ya Kilifi, God is good na all the time. Salamu alaikum. Asante. Mimi ndio Waititu, najua mmekuwa mkiniona kwa TV. Mimi niko pamoja na muungano wa wapinzani. Serikali inakuja tukiwa tumeongozwa hapa na Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, na tumekuja kuambia hivi, vile mumeona hiyo ofisi mumefungua sio ya Wiper peke yake. Hii ni ofisi ya muungano ambaye umeongozwa na Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Na mnajua hii muungano yetu tuko na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, tuko na Mheshimiwa Eugene Wamalwa, tuko na Mheshimiwa Matiang'i, pia rais ambaye alikuweko hapo mbele Mheshimiwa Uhuru Kenyatta pia ako kwa muungano gani? Ya, si ndio hiyo? Kwa hivyo sasa mkituona hapa na hii ofisi tumefungua hapa, mjue hii ni ofisi ya muungano. Mkiona wale walikuwa kwa Jubilee, wale ambao hawakuwa na ofisi, watu wote sasa mjue watu wa muungano wakija hapa wamekuja kwa ofisi yao. Idrisi ukiwa hapa sasa, wewe ujue wewe uko kwa ofisi ya muungano. Na ndio mimi nataka niambie watu wetu ambao wamekuwa hapa, mjue tuko very very determined, tukiongozwa na kiongozi wetu hapa Bwana Kalonzo, ya kwamba lazima Zakayo aende nyumbani. Na tumeona hapa hata watu wa Mijikenda wakiongozwa hapa na Mr. Peter Ponda na wazee wengine hapa ambao wametukaribisha hapa sana, wote pia wanataka Zakayo aende nyumbani. Na mtu yoyote ambaye anataka Zakayo aende nyumbani, huyo ni mtu wetu. Tunaelewana hivyo? Kwa hivyo wewe Idris ujue mkiwa hapa na Mheshimiwa Zakila, sasa nyinyi nyumba ifunguke kabisa. Nyumba sasa ni ya muungano. Tumeelewana hiyo? Pia watu wa Mijikenda wako na sisi, na tuko kwa muungano kubwa ambaye tutaongotoa Kasongo na over 70%. Na vile anasema anaweza panga plani za kuiba, tumejua vile anachora ati akachukue kura za watu za nje, watu ya nje, ati aongezee. Hapa zile kura zitakuwa nchi hii, hata akifanya nini hawezi toboa, kwa sababu kura zitakuwa mingi 80%. Kwa hivyo tafadhali, tumefurahi sana vile mnyi watu wa Malindi mmeendelea kutushikilia na muendelee hivyo hivyo. Tunakuja kwa mfumo mpya ambaye tutachukua kiti asubuhi na mapema. Thank you so much.
Msalimiwe kwa kifupi sana na katibu. I'm sorry.